بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika silsila ya darsa za sira tuendelea na kuzungumzia vita vya Hunain, ghazwatu Hunain, vilivyotokea katika mwaka wa 8 baada ya hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na jana tulizungumzia kusanywa kwa ghanima na kuwazunguka watu wa Taif ndani ya ngome zao. Baada ya siku 40 Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka na masahaba wake kurudi Madina. Tuzungumzia pia Uislamu wa Urwa ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhah na kuuawa na watu wake. Kisha tukazungumzia qismatul ghanaim, Mtume sallallahu alaihi wasallam kugawa ngawira. Tulitaja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa baadhi ya wale ambao walikuwa ni wapya katika Uislamu au wale ambao hawajaingia katika Uislamu, katika wakubwa wa makabila mbalimbali, ili kuwapendezea Uislamu, ni wao wanaposilimu ni sababu ya kusilimu waliokuwa chini yao. Kwa hiyo kwa hikma kubwa na uadilifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa zaidi, ili wale waliosilimu wazidi kushikamana na Uislamu, waliokuwa wageni katika Uislamu, na ikiwa kuna yule ambaye hajasilimu, hiyo ni sababu ya kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo akagawa, huyu akampa ngamia 100, yule akampa ngamia 300, wengine akawapa 50 kulingana na rutuba yao kule walikotoka. Wakaja mabedui kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawapa alayhi salatu wassalam. Lakini hao wote tunawataja, hatujataja je na Ansar amewawekea nini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana al-ansar min awail al-muslimin الذين نصروا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونصروا الدين وعرف فضلهم في الإسلام. أنصار ambao ni watu wa Madina walikuwa miongoni mwa Waislamu wa mwanzo waliomnusuru Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na wakainusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali zao na nafsi zao, na fadhila yao yatambulika katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kueleza fadhila kubwa ya Ansar Sema al-ansar la yuhibbuhum illa mu'minun wala yubghidhuhum illa munafiq. Ansar hawapendi isipokuwa mu'min na hawachukii isipokuwa munafiq. Man ahabbahum ahabbahu Allah wa man abghadhahum abghadahu Allah. Anayewapenda Ansar na Allah subhanahu wa ta'ala atampenda, na anayewachukia Ansar na Allah subhanahu wa ta'ala atamchukia mtu kama huyo. Kwa hivyo fadhila yao yatambulika katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika hili tukio tunaona hawatajwi. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wa arda apokea hili tukio katika hadithi sahih. لما أصاب رسول الله صلى الله عليه وسلم الغنائم يوم حنين، Mtume صلى الله عليه وسلم alipopata ngawira nyingi sana katika siku ya vita vya Hunain, ay akhadha maghanim alharb min Hawazin wa Thaqif, kuchukua ghanima za vita baada ya kuwapiga vita Hawazin na Thaqif na wale waliokuwa pamoja na wao. Waqasama للمتألفين من قريش وسائر العرب ما قسم، أي أعطاهم جزءا من الغنائم. Alipowapa wale ambao awapendezea Uislamu Mtume sallama katika Makuraish na wengineo katika Waarabu kile alichowapa katika sehemu ya ngawira. Na hapa wanaokusudiwa almuallafatu qulubuhum mimman aslamu ba'da fathi Makkah wa fi islamihim dha'fun, فأعطاهم النبي صلى الله عليه وسلم العطايا ليرغبهم في الإسلام. Hawa ni wale ambao walisilimu katika baada ya fathu Makka na Uislamu wao bado ulikuwa dhaifu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa kile alichowapa ili kuzidi kuwafanya washikamane vizuri na Uislamu na kuwapendezea Uislamu. ولم يكن في الأنصار شيء منها قليل ولا كثير. Katika hizi ngawira Ansar hawakupata chochote, kingi wala kidogo, hawakupata kitu. Watizama ngawira za gawanywa, wao wamekaa pale mpaka kwesha, hakuna kitu. Hakuwapa Mtume sallam qalil wala kathir. Falam yu'ti an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-ansar shay'a, Mtume sallam hakuwapa ansar chochote. Wajada hadha al-hayy min al-ansar fi anfusihim faka'annahum hazinu, kama ansar wakapata huzuni fulani katika nyoyo zao. Binadamu tumepigana vita, tumemnusuru Mtume sallam, vita vyote tulivyokwenda hivi tumeunusuru Uislamu, leo ngawira za gawanywa hatupati chochote. Fakaannahum hazinu idh lam yusibhum ma asaba an-nas, hawakupata kile ambacho watu wamepata. Haithu lam yaqsim lahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallama hakuwagawia chochote.
Hatta qala qailuhum laqiya wallahi rasulullah qaumahu, بمعنى أنه الآن وجد أنصارا غيرنا من قومه وأهله. Mtume sallama sasa amepata wengine wa kumnusuru katika jamaa zake. Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu arda, katika waheshimiwa wa Ansar, masha ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kutaka kuzuia ili jambo lisije likaleta balbala katika safu, akaenda kumpa habari Mtume sallam, enda mpaka kwa Mtume, faqala ya Rasulullah inna hadha alhayy min al-ansar wajadu alayka fi anfusihim, ay hazinu fi qulubihim ولم يظهروا حزنهم. Hawa ndugu zetu katika Ansar ni kama wamepata huzuni katika nyoyo zao, lakini hawakuweza kukudhihirishia wewe kuwa wamehuzunika kwa kile kitendo ulichokifanya ya Rasulullah. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fima, kwa jambo gani limehuzunisha? Ay ma sababu huznihim minni, kipi ambacho chawafanya wao wawe na huzuni dhidi yangu? Qala Sa'd radhiyallahu anhu fima kana min qismika hadhihi alghanaim fi qaumika wa fi sa'ir alarab ولم يكن فيهم من ذلك شيء. Ya Rasulullah, kile kigawanyo ulichogawanya uliwapa jamaa zako na ukawapa wengine katika Waarabu, lakini wao hukuwagawia chochote, hukuwapa kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsikia Saad radhiyallahu anhu arda akiyasema maneno haya, akamtizama Saad radhiyallahu anhu arda, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Saad radhiyallahu anhu arda, fa aina anta min dhalika ya Saad, na wewe uko vipi katika jambo hili? Niambie wewe waonaje katika jambo hili? Ewa ma ra'yuka fima qalahu al-ansar, rai yako nini wewe katika hayo walioyazungumza Ansar? Qala ma ana illa mru'un min qaumi, ay hazintu mithla huznihi, mimi si chochote isipokuwa ni mmoja katika jamaa zangu, na kwa kweli ya Rasulullah mimi pia nimepatwa na huzuni kama vile wenzangu walivyopatwa na huzuni. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ijma' li qaumak fi hadhihi al-hadira, وهي المكان المتسع الذي يحاط عليه. Kuna sehemu hivi mizunguko, sema nikusanyie watu wako hapa ndani, nikusanyie jamaa zako. Na hakupewa ruhusa mtu yoyote katika asiyekuwa Ansar kuingia pale. Nataka kuwaona Ansar peke yao, asingie muhajir, nikusanyie wote mahali pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha Saad radhiyallahu anhu arda kufanya hivyo. Sema fa idha ijtama'u fa'alimni, wakishakusanyika wote ni jusi. Fakharaja Sa'd fasarakha fihim, ay nadahum bisautin 'alin. Saad akatoka akawaita kwa sauti kubwa, ya ma'shara al-ansar, nyinyi peke yenu mwaitwa na Mtume sallam, kusanyikeni mahali fulani. Akawaita kwa sauti ya juu. Fajama'ahum fi tilka al-hadira, akawakusanya katika ile sehemu. Hatta idha lam yabqa min al-ansari ahadun illa ijtama'a lahu atahu, mpaka pakawa hakukubakia hata mmoja katika Ansar isipokuwa amekusanyika pale. Kisha akamjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadhahaba Ila nabii sallam liyulimahu, kaja mpaka kwa Mtume sallam faqala ya Rasulullah ijtama'a laka hadha alhayy min alansar haythu amartani an ajma'ahum, washakusanyika ndugu zetu katika Ansar katika ile sehemu ulioniambia ni wakusanye. Fakharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka. Faqama fihim khatiba, kisha akasimama na kuwahutubia Ansar. Fahamida Allah wa athna alayhi bima huwa ahluhu, thumma qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu kwa sifa anazostahili. Na hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallam katika utangulizi wa khutba zake. Kisha baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kumhimidi Allah, thumma qala ya ma'shar al-ansar, enyi ansar, alam atikum dhallalan fahadakum Allah bi, sikuwajilieni nyinyi mkiwa ni wapotofu, ay kuntum fi dhalalati ash-shirk fahadakum Allah bil iman, mulikuwa katika upotofu wa ushirikina, Allah akawaongoza katika iman. Wa'alatan ay fuqara faaghnakum Allah bima a'taakum min fadli, sikuwapata nyinyi mkiwa ni maskini, Allah subhanahu wa ta'ala akawatajirisha kwa fadhila zake nyingi alizowapa. Wa a'da'an fa'alafa Allah baina qulubikum, sikuwapateni nyinyi mkiwa ni maadui, Allah subhanahu wa ta'ala akazikusanya nyoyo zenu mkawa kitu kimoja. Haithu kanu mutanahirin mutaqati'in yuharibu ba'dhum ba'dha kama fi harbi Bu'ath, walikuwa wakipigana wao kwa wao Ansar kabla ya kujiliwa na Uislamu, kama katika vita vya Bu'ath ambao vilikaa miaka mingi wapigana wakiuana. Fajama'ahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa alafa Allah baina qulubihim, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawafanya kuwa kitu kimoja na Allah akazikusanya nyoyo zao zikapendana. Qalu bala, Ansar wakajibu ndiyo ya Rasulullah, yote unayozungumza ni kweli. Wa hadha min adab al-ansar, ni katika adabu za Ansar, annahum aqarru Rasulullah sallam fima qalahu, wakamkiri Mtume sallam kwa kile alichokisema. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala tujibuna ya ma'shar al-ansar, je hamnijibu enyi Ansar? Ay tarudduna wa tadhkuruna ma sana'tum min musanadati an-nabi sallallahu alayhi wasallam, tajeni kuwa nyinyi mlinusuru mimi, nilifukuzwa kwetu nikaja kwenu mkanusuru, semeni hayo. Qalu wama naqulu ya Rasulullah wa bimadha nujibuka, sisi tukwambie nini ya Rasulullah, tukujibu wewe na jambo gani? Almannu lillahi wa rasulihi, ay lahum alfadlu walminnatu ala alhaqiqa, fadla zote kwa hakika ni za Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha min adhim aladab alladhi kana fihi alansar, nini katika adabu kubwa walizokuwa nazo al-ansar ridwanullahi ta'ala alayhim. فقال النبي صلى الله عليه وسلم والله لو شئتم لقلتم فصدقتم وصدقتم, wallahi mngelitaka mngesema, mungesema kweli na watu wangewasadikisha. Jitana taridan faawainak wa'ailan faasainak wa khaifan faamannak wa makhdhulan fanasarnak. Ay law shi'tum an taqulu, mngetaka mngesema ataitana mukadhaban fasaddaqnak, umetujia sisi ukiwa umekadhibishwa na jamaa zako, sisi Tukakunusuru ya Rasulullah. Wa mukhadhalan fanasarnak, umenyimwa nusra na jamaa zako, sisi tukakunusuru. Wa taridan faawainak, tumekupata wafukuzwa wewe, sisi tukakupokea. Wa ailan faqiran fawasainak, na tulikupata ukiwa fakiri ya Rasulullah, maskini, sisi tukajitolea kwa mali zetu na nafsi zetu. وهذا من تواضعه صلى الله عليه وسلم وإنصافه. Na hii ni katika tawadhu ya Mtume sallam na insaf aliyokuwa na Mtume sallam. Falaula hijratuhu ilayhim alayhi salatu wassalam lakanu kasairi nnas. Ukweli ni kuwa lau kama Mtume sallam hakufanya hijra kwenda Madina, Ansar leo wangetajwa, ingelikuwa si chochote. Ukweli ni kuwa fadhila yote yarejea kwa nani? Kwa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Faqalu almannu lillahi wa rasulihi. Katika adabu ya Ansar wakarejelea tena fadhila yote ni ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. فقال أوجدتم في نفوسكم، أي هل حزنتم في قلوبكم يا معشر الأنصار في لعاعة من الدنيا، يعني hivi mahuzunika enyi Ansar بسبب شيء حقير من أمور الدنيا, kwa sababu kitu kitwevu kisichokuwa na maana katika mambo ya kidunia, namna dunia ilikuwa si chochote mbele ya Mtume sallam. Kwa hivyo kwa ajili ya nyute tu hizi za dunia, taallaftu biha qauman aslamu, nimewapendezea tu watu ambao wamesilimu huu Uislamu. Wa wakaltukum ila ma qasama Allahu lakum min alislam, na nyinyi nikawakilisha kile alichowagawia Allah subhanahu wa ta'ala katika Uislamu. Yani bimaana mimi naamini kuwa imani zenu zina nguvu hata bila ya kupewa chochote, ndio maana sikuwapa. Kwa hivyo ilikuwa ni heshima kubwa kwa Mtume sallama kuwapa wengine asiwape Ansar, kwa kuwa ajua hawa hawana haja na mambo ya dunia, yao ni akhira na imani yao ina nguvu sana. Kwa hivyo hili akawabainishia Mtume sallallahu alaihi wasallam, afala tardhauna, na haya maneno mazito sana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, afala tardhauna ya ma'shar al-ansar an yadhhaba an-nasu ila rihalihim bisha'i wal-ba'ir, je, hamridhii enyi Ansar watu waende majumbani mwao wakiwa na mbuzi na ngamia, mataa dunya, watadhhabuna bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila rihalikum, na nyinyi mwaenda kwenye majumba yenu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay watafuzuna antum bin nabiy sallallahu alaihi wasallam wa iqamatihi fi buyutikum wa manazilikum, na nyinyi mfaulu kujishindia Mtume sallallahu alaihi wasallam arudi pamoja na nyinyi katika majumba yenu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu amri yake iko katika mikono yake, na ni Allah subhanahu wa ta'ala, law anna an-nasa salaku shi'ban wa salakat al-ansaru shi'ba, lau kama watu watafuata njia katika jabali na ansar wakafuata njia nyingine, la salaktu shi'ba al-ansar ay sirtu fi tariqihim, ningetembea katika njia ya ansar. Na hii ni kwa fadhila kubwa aliyokuwa nayo ansar. Walaula alhijratu lakuntu imra'an min al-ansar, ay laula anni hajartu وصرت منسوبا إلى الهجرة ولا يسعني تركها لانتسبت إلى الأنصار وكنت واحدا منهم. لو kama mimi sikufanya hijra nikawa nanasibishwa kuwa mimi ni muhajir nifanya hijra, sababu hii kuwa yeye ni muhajir fadhila yake ni kubwa kuliko ansari, basi ningelikuwa mmoja katika nyinyi ansar, lakini fadhila kubwa siwezi kushuka chini. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma arham al-ansar wa abnaa al-ansar wa abnaa abnaa al-ansar. Dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ansar na watoto wao na watoto wa watoto wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam Akawaombea kizazi cha Ansar alayhi salatu wassalam, na wale Ansar walikuwa wastahiki kuombewa dua kama hii kwa sababu asli yao walimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawaombea na wale watakaokuja baada yao Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu. Na hii ni fadhila kubwa Allah subhanahu wa ta'ala amewapa Ansar kwa kuwa walisimama na Mtume sallama katika hofu kubwa na dhiki aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamhami Mtume sallam na kumtetea mpaka akaidhihirisha hii dini na misingi ya dini ikasimama katika mji wa Madina. Fabaka alqaumu hatta akhdalu lihahum. Ansar waliposikia maneno haya kutoka kwa Mtume sallama wakalia sana, wakatokwa na machozi. Na hapa imechanganya hisia ya furaha waliohisi kuwa wao wamejishindia kumpata Mtume sallallahu alaihi wasallam kurudi na wao, kadhalika ndani yake kufahamu kuwa kumbe kile tulichokuwa tukidhania ni makosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutanguliza sisi sana juu ya wale ambao amewapa katika kile alichowapa katika dunia. Kwa Ansar wakalia mpaka ndevu zao zikajawa na machozi. Waqalu radina billahi rabban wa rasulihi qasman, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeridhia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola wetu mlezi na kile tulichogawiwa ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ni kudhihirisha ukamilifu wa iman waliokuwa nayo Ansar ridwanullahi ta'ala alayhim, na kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, waridha biqismati nabii sallallahu alayhi wasallam, na kuridhia kile kigao alichowapa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma ansarafa, kisha Mtume sallama akaondoka pale. Watafarraqu, Ansar kila mmoja akaenda zake. Na hapa tupata faida kubwa, anna man faza bin nabii sallallahu alaihi wasallam wattibaihi faqad faza bikulli shay, anayefaulu kumpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli huyu amefaulu na kupata kila kitu, kwa kuwa amejishindia kumpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama walivyokuwa Ansara. Miongoni mwa wale ambao walikuwa katika mateka ni ukhti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Ash-Shayma. Ash-Shayma bint al-Harith ibn Abd al-Uzza. أرضعتها مع النبي صلى الله عليه وسلم حليمة السعدية. حليمة السعدية alimnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam na Ash-Shayma, wakanat ma'a sabi, na alikuwa pamoja na mateko. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemsahau kutoka wadogo, wameleleka wakiwa wadogo, miaka mingi imepita. Fajaat ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqalat inni ukhtuka min ar-radha'a, ya Rasulullah, mimi ni dada yako kwa kunyonya, mimi ni dada yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wama alamatu dhalika, alama ya kuwa wewe ni dada yangu ni nini? Yani kuwa tumenyonya pamoja. Qalat 'adhatun 'adhataniha fi dhahri, tulipokuwa wadogo uliniuma wewe katika maungo yangu mpaka alama ikabakia hadi leo. Akamwonyesha Mtume sallam ile alama, akamkumbuka Mtume sallam. Fa'arafa Rasulullah sallam alama, Mtume sallam akaitambua ile alama.
Fabasata laha ridaahu wa ajlasaha alayhi. Mtume sallam akaitoa ridaa, wa huwa alkarim sallallahu alaihi wasallam, akamtandikia akamwambia kaji wewe ridaa, ikraman laha wa khayyaraha, kisha akampa khiyari, in ahbabti aliqamata indi fa'indi muhabbaba mukarrama, ikiwa utapendelea kubaki kwangu basi utabaki kwangu nikiwa nakupenda kama dada yangu na nitakukirimu. Wa in ahbabti an umatti'uki wa an umatti'aki fatarji'i ila qaumiki, wa in ahbabti an umatti'aki fatarji'i ila qaumiki, na ukipendelea nikuachilie huru uende urudi kwa jamaa zako. Faqalat bal tumatti'ni wataruddani ila qaumi, bali nipe nafasi, nipe nirudi zangu kwa jamaa zangu, niwache nirudi kwa jamaa zangu. Fafaala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallama akamfanyia kama ilivyo katika sira Ibn Hisham. Thumma aslamat, yumama akasilimu. Fa'ataha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalathata a'budin wa jariya, Mtume sallama akampa watumwa watatu na kijakazi. Wanaaman washaan, akampa na ngamia wengi na mbuzi. Wasamaha Hudhafa, kisha akamuita Hudhafa. Amma Ash-Shayma fahuwa laqabun laha radiyallahu anha. Shaimani ni jina la kupagaza alikuwa akiitwa, sio kuwa ni makosa kuitwa Shaima, la, ni jina la kupagaza. Akamuita Hudhafa kisha akamwacha. Na huku ni kuunganisha kizazi kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Biidhnillahi ta'ala, katika kikao kitakachokuja tutazungumzia Islamu Hawazin. Baada ya kugawanywa hizi ngawira, Hawazin walisilimu na kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Insha Allah taala hayo tutaeleza katika kikao kitakachokuja idha ahyana Allahu taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.